Kata ya Chitete wilaya ya Ileje mkoa wetu wa Songwe, ambapo afisa mtendaji wa kata hiyo kwa majina Jackson Jonas Kamendu, mtendaji kata kijiji cha Ikumbilo, aligundua kuchomwa kwa nyumba vyumba viwili inayomilikiwa na askari polisi, mkaguzi wa polisi ambaye anafahamika kwa jina la Nsajigwa Mwanyeka. Huyu ni askari polisi kata wa eneo hilo, lakini pia ni askari wetu wa wilaya ya Ileje. Katika vitu vilivyoondoka katika vyumba hivyo kulikuwa na nguo za kiraia, nguo za polisi, sare za jeshi kwa maana hiyo, vyombo kadhaa vya ndani, palikuwa na mahindi kidogo, kitanda na godoro lake na vitu vingine vidogo vidogo. Thamani ya vitu ambavyo vimeteketea na moto huo inakadiriwa kuwa ina thamani ya shilingi milioni 2. Chanzo cha tukio kinachunguzwa, lakini inaonekana vitu vilikusanywa na kuweka kwenye kitanda, nguo na kuchoma, kwa sababu zimekutwa njiti za viberiti katika eneo lile. Mpaka sasa hatujakamata mtu, ingawa uchunguzi unaendelea na kuna watu ambao tumeshapata taarifa tunawafuatilia, na tutakapokuwa tunaendelea tukiwakamata na kuwahoji, basi tutatoa taarifa kamili nini hasa sababu ya kufanya tukio hili. Na tukio hili limefanyika wakati askari huyu akiwa kwenye kutekeleza kazi zake maalum usiku na kazi alikuwa anazifanya, kwa hiyo hakuwepo nyumbani. Na mbinu iliyotumika ni kuvunja mlango kwa kupiga teke au na kitu kizito na kutekeleza uhalifu huo. Kwa hiyo tunaendelea na uchunguzi, endapo tutawabaini hao waliofanya tukio na nini hasa sababu ya kufanya hivyo, basi tutatoa taarifa kwa kadri nafasi itakayokuwa inaruhusu. Hatujapata taarifa yoyote. Kwa hiyo askari wetu wa upelelezi wako huko kuchunguza, tuone chanzo hasa ni nini. Siwezi kusema sasa hivi kwa sababu bado hatujapata jambo lolote na hatujakamata mtu yoyote. Tutakapopata ufumbuzi wa swala hili tutaweza kulifanyia kazi na taarifa kamili haitafichwa, itasema. Niseme tu kwa taarifa ambayo tunazo haihusiani kabisa na tunafanya uchunguzi, haihusiani kabisa na mambo ya siasa, ni mambo ya kijamii. Huko tutaendelea kuchunguza, tutapata majibu, lakini ni watoe wasiwasi, haihusiani kabisa na mambo ya siasa, kwa sababu askari yule amekuwa akifanya kazi vizuri kabisa, hata ukiwauliza wananchi pale kwenye kata yake ni askari wanayempenda, lakini hatujui tatizo ni nini. Kwa hiyo wasiwe na hizo taarifa zingine.